Habari habari mabibi na mabwana, leo tujadili mti wa mbuyu. Mbuyu ni mti mkubwa sana miongoni mwa miti mikubwa. Mbuyu ni miongoni mwa miti aliyojalia Mwenyezi Mungu. Mbuyu unafanya kazi nyingi. Mbuyu ni mti ambao hupenda kuota majangwani na sehemu zisizo na maji. Na mbuyu hupenda kukaa viumbe wa aina zote, yaani majini, mizimu, binadamu. Mti huu ulitumiwa zamani kama nyumba ya wawindaji, yaani walikuwa wakiishi polini. Wawindaji walikuwa wakiishi polini. Na mibuyu mingine ilikuwa kwa ndani ina kama mapango, kwa hiyo wanakuwa wanajistiri humo dhidi ya upepo, mvua pamoja na vumbi. Kwa hiyo tukitoka huko habari ya zamani, mbuyu unatumika zaidi katika masuala mengi. Kwanza tunapata matunda yake. Matunda yake ni tiba. Ubuyu unakuwa ni mtamu, lakini pia ni kiungo cha mambo mbalimbali. Lakini pia mbuyu unatumika katika masuala mazima ya mvuto. Ukichukua nafaka aina 7, takataka za sokoni, takataka za njia panda, miski nyeupe, lakini pia ukachanganya na vitu vingine kama pesa 7 nyeupe zile za sarafu, kuna namna unafanya unatumia mbuyu, basi utakuwa na mvuto mkubwa, mvuto wa mali, mvuto wa mapenzi na mvuto wa watu. Lakini pia mvuto, tukiachana na habari ya mvuto, mbuyu unaweza kukuongezea ukubwa wa uume, uume ukawa mkubwa kweli kweli. Chukua magome ya mbuyu pamoja na unga wake, changanya pamoja na mafuta ya ng'ombe, yaani samli, kisha utakuwa unapaka kwa kuchua, basi uume utakuwa mkubwa sana. Lakini pia mbuyu unatumika zaidi kupanua njia ya uzazi kwa ambaye njia ikiwa ndogo. Kwa hiyo chukua unga wa magome ya mbuyu uwe unatawazia kwa wingi kwa maji ya uvuguvugu. Mwanamke akikaribia kujifungua basi atajifungua salama, maana njia hii hupanua sehemu za siri za uke wake na ni njia ambayo ni nzuri. Mbuyu una faida nyingi. Kwa leo tuishie hapa. Habari habari mabibi na mabwana, leo tujadili mti wa mbuyu. Mbuyu ni mti mkubwa sana.